Asante sana Mheshimiwa Halima James Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikijinasibu kwamba mikopo hii inalenga kusaidia watoto wa familia maskini, lakini kimsingi mikopo hii inakuwa ni mzigo kwa watoto wa familia maskini. Muuliza swali la msingi amezungumzia asilimia 15 ya makato kila mwezi, amezungumzia asilimia 10 ya interest rate kwa watu ambao ndani ya miezi 24 wameshindwa kulipa. Kuna asilimia 6 ya interest kwa watu ambao wanalipa. Sasa matokeo yake ni kwamba badala ya kuwa ni mkopo wa kusaidia watoto unakuwa ni mkopo wa kibiashara. Sasa ni lini serikali italeta hapa bungeni mabadiliko ya kisheria ili kile kinachosemwa kusaidia watoto masikini kithibitike kwa maneno na kwa vitendo na isiwe lugha za kisiasa?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli katika urejeshaji wa mikopo hii mnufaika anapaswa kukatwa asilimia 15 katika gross salary yake, ambayo Mheshimiwa Spika makato haya yalipitishwa katika bunge lako hili tukufu. Lakini vile vile kuna hizo alizozitaja Mheshimiwa mbunge kwamba kuna hiyo asilimia 10 kwa wale watakaochelewa na asilimia 6. Lakini kama nilivyojibu katika maswali ya nyongeza yaliyopita kwamba tunakwenda kufanya review ya kanuni hizi na kuweza kuangalia namna gani tunaweza aidha kuondoa au kupunguza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tuachie jambo hili tukalifanyie kazi, tuwe watulivu ili kuhakikisha kwamba mikopo hii haiendi kuwa kero kwa wananchi wetu maskini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri na kwa maswali mengi ambayo yameelekezwa ameyajibu kiufasaha. Jambo dogo tu Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka niweke kumbukumbu ili hata kwenye Hansard ikae vizuri. Nilikuwa nataka tu kueleza kwamba katika mkopo mwanafunzi analipa 6% kama tozo ya kutunza thamani, lakini hakuna riba ya 10% kama ambavyo ilikuwa imeelekezwa. Na hiyo ya 6% ndio hiyo ambayo tunaifanyia kazi. Nilikuwa naomba kumbukumbu zikae vizuri. Na 15% ni makato ya mshahara kila mwezi, lakini ile riba ambayo imekuwa inatajwa ya 10% naomba niweke kumbukumbu vizuri, hiyo haipo. Asante sana.